Leo tuko mtaani kwako, tumeweza kutembelea ndani ya darasa la mtaa tuweze kufahamu watu wanauelewa gani ambao utaweza kwenda kuulizwa swali lolote lile pale kwako, litakuwa vizuri sana utakapoweza kukutana na mimi popote pale ulipo. Tofauti gani kati ya makato na tozo?
Makato na tozo.
Yeah.
Makato na tozo. Makato ni yale ya mtandao. Yaani kwa mfano mimi nakurushia hela kwenye simu yako na tunafaulishana Tigo na Tigo. Kuna makato pale. Tozo ni kitu ambacho kimewekwa na serikali. Tozo kwamba tumeweka hiki, anakatwa mteja, yani mtu anakatwa pesa kidogo pale kwenye ile hela anorusha. Kwa ile wanaitwa tozo. Ile pale ni ya serikali.
Bwana katisha sana, tuendelee na wengine waweze kuja tuweze kufahamu kwamba kati ya tozo na makato wao wanajua tofauti gani kwa. Tuweze kuweza kufahamu kwamba kitu kimoja tu. Bwana mambo vipi?
Safi, vipi hali ndugu yangu Adamu?
Jina?
Jina naitwa Maka Jimmy Manyerezi, ukoo wa Manyerezi.
Huwa unatuma fedha?
Waga natuma sana ndugu yangu, lakini makato imekuwa makubwa sana.
Kuna tofauti gani kati ya makato na tozo?
Ndugu yangu, makato na tozo bwana, tozo hakuna utofauti.
Tunataka tuweze kufahamu kwamba unauelewa gani kuhusiana na swala la tozo na makato ili watu waweze kuelewa zaidi.
Makato ni kama makato, lakini tozo ni hii tozo wanayosema ya serikali. Sasa inatukata sisi ambayo tuna kama 10,000 tunatoa shilingi 7,000, lakini zamani tulikuwa tunatoa shilingi 9,000 ndugu yangu.
Kwa hiyo unacholalamikia ni makato au tozo?
Mimi ni tozo bwana ndugu yangu.
Bwana katisha sana, bado anaendelea kutafuta watu wengine na wengine waweze kufahamu lolote lile pale. Kikubwa zaidi bwana, mambo vipi kaka?
Safi kaka.
Jina?
Ayubu Hamisi.
Huwa unatuma fedha kwenye mtandao?
Amna.
Unauelewa gani kuhusiana na swala la makato na tozo? Yaani kuna tofauti gani kati ya makato na tozo?
Hapo kwa kweli brother, hapo sijaelewa kwa sababu mimi waga nikitumiwa hela makato huwa anakatwa, ikitumwa kama ni 5,000 nakatwa buku. Sasa sijaelewa kwenye kutuma na katwa shilingi ngapi brother?
Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe hufahamu kwamba tozo ni nini na makato ni kitu gani?
Sielewi.
Naam, kwa hiyo kikubwa zaidi wewe unalalamikia makato.
Ni vyote tunasema ingekuwa ni vizuri wangepunguza kwa sababu wanatukata sana.
Bwana, bado watu wanaendelea kuwa tofauti zaidi. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Jina nani?
Naitwa Pasco Pinto.
Pasco Pinto, una uelewa gani kuhusiana na swala la tozo na makato?
Da, matozo yamekuwa ya kibabe sana. Yaani tunaogopa hadi kutumia mitandao ya kisia hiyo ya serikali. Bora tusafiri sasa kutumia mafuta yetu wenyewe.
Kwa kikubwa kwamba makato ndio shida zaidi kuliko tozo.
Makato ni makubwa mno.
Na mjamaa katisha yeye anasema kwamba makato tu ndio shida yake kubwa sana, kwamba bado watu tozo na kodi ya tozo pia na makato bado wanaendelea kuendelea, lakini bado tunaendelea mtaa kwa mtaa ili tuweze kufahamu zaidi na zaidi. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Bwana, nyinyi ndio watu wenyewe kabisa.
Uhakika.
Jina?
Boniface David Mwandiki.
Tuweze kufahamu kuna tofauti gani kati ya tozo na makato?
Tozo na makato. Makato ni hali ambayo tulikuwa tumeshaizoea kwamba mtu unakuwa na labda na shilingi 1000, si ndio? Ukitaka kutoa hiyo shilingi 1000, makato yake ilikuwa labda ni 5% kwenye hiyo makato, unakatwa labda shilingi 4.6, ndo unatoa hela yako labda 900. Sasa hivi ilivyokuja tozo imeongezeka katika 2%, imekuwa labda na 4% zaidi.
Pengine kuna mtu ambaye anakutazama lakini hafahamu kwamba tozo ni nini na makato mengine, na watu wanalalamika kuhusu swala la makato, lakini watu wanataka kutambua kwamba utofauti wake upo vipi.
Utofauti wa tozo na makato, makato ni pesa inayotolewa kwenye kampuni ya mtandao huo. Tozo ni pesa inayopelekwa katika mfuko wa serikali.
Na umetisha sana. Dada, habari yako?
Safi.
Umeweza kuelewa sasa?
Nimeelewa.
Tukisema kwamba mtu akija hapa kuja kutoa fedha, una uwezo wa kumwambia kwamba makato si makubwa au tozo ni kubwa?
Makato mara nyingi sio makubwa, ila tozo ndo iko ni kubwa.
Tunaendelea kupima uelewa wa baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma kuhusiana na swala la tozo na makato. Tunapokufikia basi hapo ndio maoni yako unaweza kuweza kutoa, na usisahau kusubscribe. Bwana, habari she? Kwema. Bwana, kuna mwingine hapo. Bwana, mambo vipi?
Mimi bwana tafadhali bwana, huyo ndio
Mambo vipi jamaa? Kuna maswali mawili matatu madogo tu, madogo tu. Mambo vipi jamaa?
Fresh na kwaje?
Fresh, jina?
Hapa First Emmanuel Hezron Liwaha.
Tunataka tuweze kuelewa kuna utofauti gani kati ya makato na tozo hasa kwenye miamala ya simu unapokuwa unatuma fedha.
Ah, mwanangu mimi hapo hata nisielewi mwanangu.
Hujawahi kutuma fedha?
Sija kutuma ni kwanza ni gani situmiagi kwamba ni ya mambo.
Kwa hiyo jamaa hujawahi kutuma kabisa hata kutolea.
Hata kutolea ni situmagi mimi mwanangu.
Bado hajawahi kutuma na hajui makato na tozo ni kitu gani, lakini bado tunaendelea kutoa maoni mbalimbali tunapokufikia popote pale ulipo. Dada, habari yako? Dada hataki. Tuendelee kusoma sehemu nyingine tuweze kujua kwamba ni kitu gani. Twende kwa hapa mara moja tuweze kupata mawili matatu. Tutakuwa tumeweza kufanya vizuri. Wewe na mambo vipi hapa?
Swali niambie.
Fresh jina?
Leonard Samuel.
Huwa unatuma pesa kwenye miamala ya simu?
Miamala ya simu ndio natuma.
Kuna tofauti gani kati ya makato na tozo?
Kati ya makato na tozo. Tofauti yake ni kama wamebadilisha kiasi fulani ambacho ni
Yaani makato ni nini? Makato ni nini?
makato.
Maya.
Makato ni sehemu ile ambayo labda ulitaka kutuma kiasi fulani, inakuja kama ada fulani ambayo inatakiwa uitoe kwa ajili ya kuwezesha ile transaction ikae sawa.
Tozo?
Tozo ni sehemu kama, yani tuseme kama ni kitu unakilipia baada ya kufanya jambo lako lilokuwa unalitegemea.
Hapo kuna utofauti.
Kwa mimi ninavyoona kwa mtizamo wangu.
Bwana, ni mtizamo wa jamaa, bado naendelea kukufikia popote pale ulipo kuweza kujua uelewa wako, jinsi ya kuweza kufahamu ni kitu gani zaidi. Tuanze tu paka kwa mama ntilie huku tukafahamu kwamba kama wao wanatoa fedha au bado wao huwa hawatoi fedha. Jamani, dada, habari zenu? Habari zenu jamani? Kwema kabisa. Jina?
Naitwa Pendo.
Pendo, huwa unatuma fedha kwenye miamala ya simu? Unaelewa nini kuhusu tozo na makato? Tozo ni nini na makato ni nini?
Imepanda sana. Yaani wamefanyaje sijui. Wamezidisha sasa hivi tumekuwa hatutumii hela.
Yaani sasa mtu mwingine anaweza kufahamu kwamba makato ni kitu gani na tozo ni kitu gani, ili watu wapate kuweza kuelewa kwamba wafahamu kwamba labda makato ni kitu fulani au na tozo ni kitu fulani. Wewe unauelewa gani kuhusiana swala la makato? Ni makato ni nini? Au tozo ni nini? Tuambie. Tuambie kama ni sheria kulipa kodi kwa Kaisari. Tuambie.
Wapunguze tu jamani. Au msemaji.
Yeye katisha zaidi anakuambia watu wapunguze makato zaidi. Bado tunahitaji uelewa mkubwa sana watu kufahamu kwamba makato ni nini na tozo ni kitu gani. Dada, habari yako?
Salama, endelea.
Twende sehemu nyingine, bado watu wanaendelea kuwa na shughuli zao tu popote pale tunapokuta sisi tunakuuliza zaidi. Dada, habari? Dada hataki kabisa leo kusikia chochote. Tuweze kufahamu lolote ile pale inaweza kukuta. Tunakukuta tunakuuliza swali popote pale wewe ulipo, tunakupigia hodi. Hatujali wala nini zaidi. Dada, habari? Mambo? Safi. Jina? Tunataka tuweze kufahamu mawili matatu kutoka kwako. Tuna maswali mawili yanaweza kutusaidia pia. Ni nataka tuweze kufahamu kwamba kuna tofauti gani kati ya tozo na makato ambao katika miamala ya simu.
Hapo sasa ndo kizungumkuti hapo. Hapo unaona kila mtu ameathirika nao makato. Kwanza tunashangaa kwa nini tena yamerudi. Nasikia yamerudi leo asubuhi.
Pengine wengine hawafahamu kwamba makato ni kitu gani na tozo ni kitu gani. Mtu anataka kufahamu kuhusiana kwako ili tuweze kufahamu zaidi. Unaelewa chochote juu ya makato?
Naelewa.
Makato ni kitu gani?
Makato najua kwa mfano kama mitandao ya kijamii hivi labda nini mtu kakutumia hela ile makato anakatwa yeye, si ndio? Tofauti na mwanzo kwamba mtu akituma pesa anatuma kama kawaida, lakini kutoa hela wewe ndo unafanyaje? Unakatwa. Ndo ninavyofahamu kwa.
Na tozo ni nini?
Tozo, yani kwa mfano mimi sinatoa ile hela. Tozo yao ndo wanakata kama ndo ile wanasema VAT yao ile.
Bwana dada katisha zaidi, yeye anaendelea kuambia kwamba tozo ni sehemu ndogo ile ya serikali unaweza kuichangia zaidi, lakini makato ni ya kampuni ya sehemu fulani ambayo unaweza kuweza kutoa. Lakini bado tunaendelea kuchukua maoni tofauti tofauti kuweza kujua kwamba watu wanauelewa zaidi kuhusiana na swala la tozo na makato, au ndo yote makato tu. Dada, habari yako? Mambo? Ka jamani, mambo.
Poa.
Umependeza. Jina?
Ashura.
Pole na kazi.
Asante.
Huwa anatuma pesa kwenye miamala ya simu, benki.
Ah, hapana, ndo nataka nianze.
Unaelewa nini kuhusu makato?
Sielewi.
Au makato, kuna tofauti gani kati ya makato na tozo?
Sielewi kwa kweli. Sielewi.
Niangalie basi jamani.
Sielewi.
Eh bwana, bado yeye haelewi zaidi, tunaendelea kusaka zaidi. Jamani asante. Sawa, ndio maana nachukua, usijali. Bado tunaendelea kuchukua maoni ya watu kwa ajili ya kuweza kupata uelewa wa tozo na makato. Popote tunapokuta sisi tunakuja kukuuliza ili tuweze kupata maoni yako. Ni muhimu sana kwa sababu ndio yanaweza kujenga zaidi na watu waweza kuyaona zaidi. Tunaingia. Mambo vipi kaka?
Safi basi.
Safi, jina?
Naitwa Ibrahim Kisuda.
Ibrahim, kuna tofauti gani kati ya tozo na makato?
Ah, mi sielewi.
Huwa unatuma pesa kwenye miamala ya simu?
Eh, wanatuma.
Pengine unakuta watu wanalalamika sana kuhusu swala la makato na tozo. Nataka watu waweze kufahamu kupitia wewe kwamba una uelewa wowote kuhusiana na makato na tozo.
Ah, hiyo mimi sielewi.
Jamaa bado haelewi, lakini malalamiko bado ni kwa makato zaidi. Dada, habari yako? Jamani dada, nataka niweze kuongea na wewe au nikukimbize? Umeona watu wanaendelea kukimbia, lakini hatujali wala ni sisi tunakuja tu moja kwa moja tuweze kufahamu mawili matatu. Mambo mdogo wangu.
Poa.
Jina? Unaitwa nani?
Naitwa Aika.
Hilda. Hilda, ulishawahi kutoa pesa au ukatuma pesa kwa mama au kwa mjomba?
Hapana.
Haujawahi. Ila wewe huwa unatumiwa.
Hapana.
Ushawahi kutoa fedha?
Hapana.
Una uelewa wote kuhusu swala la makato na tozo?
Hapana.
Bana huyu haelewi chochote, ngoja tuendelee kwa huyu dada yake mwingine. Dada, mambo?
Kaka samahani, mimi sitaki chochote.
Samahani, nataka niweze kuzungumza nawe. Pengine huwa ushawahi kutuma pesa kwenye miamala ya simu na pia ushawahi kutumiwa pia pesa.
Ndio. Ndio.
Sisi tunakufikia popote pale, tunataka kuweza kufahamu kuhusiana na swala la uelewa baadhi ya wananchi ili kuweza kupata maoni mawili matatu kwa ajili ya kuweza kuyafikisha mahali husika. Unaelewa kuna tofauti gani kati ya makato na tozo?
Mimi sielewi bana.
Uelewi chochote? Labda pengine unapokuwa unatoa fedha huwa unafurahia au unachukia?
Nachukia kwa sababu hela yangu inakatwa.
Naam, ndio nataka niweze kufahamu kuhusu hilo ili tuweze kulifahamu kuhusiana na hilo kwamba makato ni nini na tozo ni kitu gani ili tuweze kuweza kulifikisha kwako.
Mimi nahisi ndo neno hilo hilo, ila lina maana nyingi.
Eh bwana, umeweza kusikia maoni mbalimbali ya watu wakizungumzia kuhusiana na swala la tofauti kati ya tozo pamoja na makato hasa ya miamala ya simu pia na sehemu zingine zote. Lakini kikubwa zaidi umeweza kujifunza, kuna baadhi ya watu hawafahamu lolote kuhusiana na hilo. Pengine utaweza kujifunza. Tumeweza kujua kwamba makato ni yale ambayo yanayokatwa kwenye mtandao au yanayokatwa kutokana na huduma au gharama zile zinazotozwa kwa ile huduma ulioweza kuipata. Lakini pia tozo ni ile ushuru ambao unaotoa kwa serikali ambao unaokatwa katika makato yako yale moja kwa moja. Tumeweza kujifunza. Tutakuweza kujifunza zaidi. Ulikuwa na mimi Paul D. Clark Samsoni, mtoto wa balozi ndani ya darasa la mtaa.